Kuna kazi imetokea. Nimekuita hapa ili niweze kukueleza kuna kazi imetokea na tunatakiwa tuende sasa hivi. Kuna client ambaye anataka tumuone katika moja ya hoteli maridadi kabisa ili tuweze kumhudumia. Kwa hiyo wewe kama mgeni ambaye umeletwa uweze kushughulika na masuala ya fashion, nimeona ingekuwa ni vizuri zaidi mimi kuweza kuongozana nawe mpaka katika eneo la tukio. Kwa hiyo kama kuna chochote unaenda kuchukua, naenda kachukua ili tuweze kuongozana.
Sawa bosi, lakini kwa nini asingekuja ofisini? Ofisini si ndio ingekuwa sehemu nzuri zaidi ya sisi kuweza kukaa na kufanya mazungumzo na huyo mteja?
Unampangia mteja ni nini ambacho anatakiwa afanye, ama unafanya kile ambacho mteja anachokitaka?
Samahani bosi kama nimekosea.
Hebu fanye chapchap tuweze kwenda.
Mama, yale uliyoniambia mama yangu kama nayaona hivi, huwezi kuamini. Huyo Justin anaanza kuota mapembe. Mama, nimemwambia nataka ndoa. Kitu cha kwanza nataka nivalishe pete ya uchumba. Eti anashangaa nimeendaje ofisini hivi. Anawezaje kushangaa? Kwani nilikuwa uchi?
Unajua, nilishakwambia Grace, huyu mbuzi atakusumbua, na hichi ndicho nilichokuwa nakwambia eh? Ukawa unisikii. Huyu anapita anakutana na wasichana wengi, huwezi kujua, anaweza kaanguka hata kwa yoyote, kwa sababu hapo alipo ni kama mtu ambaye moyo wake umejeruhiwa, anaweza kufanya chochote. Lengo lake lilikuwa ni Emily, lakini ameishia na wewe eh?
Emily wakati tumempeleka kwenye shida, huko ambapo tumempeleka Emily, tena shida zimfate, ateseke mpaka akome. Na nakwambia mama, unafikiri yeye na Ethan watafika wapi kwa shida ambazo watakazokuwa nazo? Nakwambia mama, utaniambia. Yaani hamna kitu kizuri ambacho tulikifanya kama kumpeleka yule msichana akapate shida, kwa sababu alikula pesa zetu. Hizo zote nilizomlea nazo zilikuwa ni pesa ambazo nilitakiwa nitumie mimi.
Tena ngoja nikwambie mwanangu, kule ambapo tumempeleka yule nyoka, yule mtoto mwenda wazimu, nilijua kwamba ataishi maisha ya shida, lakini nimeenda kule kwao leo, nashangaa wamepata wapi hela ya kupanga katika nyumba nzuri kama ile. Hilo ni tatizo. Kuna tatizo sehemu mwanangu, nikwambie tu, Emily anakaa kwenye nyumba ambayo hata kuilipia kodi ni ngumu. Wamepata wapi pesa?
Unasema kweli mama? Ama Justin ametoa pesa akamsaidia? Imewezekanaje? Alitakiwa apate shida, ateseke. Mama, mbona maadui zetu tunaopigana nao wanaelekea kutushinda? Kuna nini mama? Usiniambie. Hapana, inabidi tumtafute huyo baba mwenye nyumba, tumtafute mama yangu, tukafanya jambo mapema kabisa. Anatakiwa apate shida, yaani aelewe hapa alikuwa Ikulu akiwa analelewa.
Hapa umeongea kitu. Baba mwenye nyumba ni muhimu, tukamtafuta ili tutamlipa, awafukuzie huko, wakatafute nyumba ambazo wanafanana nazo, uswahilini machokoroni kabisa, tena sehemu hata umeme hamna, ndo wanastahili kukaa. Yule Ethan nikamwambia aje ni mwajiri katika bustani, manake hana kazi ya muhimu anayoifanya.
Yaani angekuja kufanya usafi mama, nakwambia mama, angenitambua. Yaani ningegeuka nikigagula wake, kwa sababu vitu ambavyo ningevifanya mama, ningebeba takataka barabarani ningeleta nyumbani, ili mradi tu niwakomeshe.
Carlos, inabidi uchangamke. Unajua wewe na baba yako mnagombana kwa sababu mawazo yako hayajaendana na kile ambacho baba yako anachotaka kufanya. Carlos, tambua baba yako anampenda sana Ethan kutokana na Ethan kuwa karibu na baba yako. Jenga ukaribu na baba yako. Jua kwamba baba yako anapenda hiki na baba yako hapendi hichi. Wacha kujiweka kama mtoto ambaye sijui unapata sijui, yani hata sijui nielezeje. Hebu jenga mahusiano mazuri na baba yako.
Mama, unajua kabisa mimi baba na mimi ni vitu viwili tofauti. Hata nikienda nikajidai kwamba leo nimeokoka, baba yangu bado hatakuwa karibu na mimi, bado ataniona tu mfanya makosa. Kwa hiyo baba hanipendi mimi. Mama, mimi naona tu Wacha kuanza kufanya nikafanana na Ethan, kwa sababu siwezi kufanana na Ethan. Ethan ana namna yake ya kufikiria na mimi nina namna yangu ya kufikiria. Tunafikiria tofauti.
Kwa hiyo uko tayari kabisa baba yako aweze kumpenda mtoto ambaye hata sio wa kwake, wakati wewe mtoto wake uko hapa, hawezi hata kukupatia direction nzuri ya maisha yako. Carlos, wewe ndo mtoto wa familia hii, usimpe mtu mwingine nafasi akachukua nafasi yako. Nataka baba yako anapokuona awe na furaha na wewe kama anavyokuwa na furaha na Ethan. Nimemfukuza hapa Ethan ili wewe uweze kuwa na nafasi nzuri na baba yako.
Mama, mimi nadhani umejitahidi vya kutosha kuweza kuniweka karibu na baba, lakini baba hawezi kuwa karibu na mimi. Hatuna haja ya kuweza kumlazimisha. Hata akitaka ushauri huwa anampigia Ethan na kumuuliza, lakini hajawahi kunipigia mimi na kuniuliza hata wakati mmoja. Na mimi nimekubaliana na hilo. Kiukweli Ethan, namna anavyofikiria ni mimi na mimi ni tofauti. Ana mawazo ambayo kwa kweli anaweza hata akatoa mradi huu ukawa na mafanikio zaidi kuliko mimi, na hiyo ndivyo ambavyo alivyo.
Acha ujinga Carlos, unatakiwa ujipambanie na uache kuzungumza hayo maneno. Yeye ana nini, wewe unakosa nini?
Yaani basi huyu mzee huyu anapenda ndogo ndogo sana, na anapenda kuwalaghai watoto hata, yani anatembea na visichana vidogo vidogo. Ndio ambaye nimemuona akiwa anaelekea moja ya hoteli maarufu nasikia huku mjini, hii ambayo nakupeleka bosi wangu. Yaani namna ambavyo alivyo na uchu huyu mzee, sidhani kama anaweza kumwacha Emily salama. Inabidi tufike pale kwa wakati, kwa sababu huwa anawalaghai hata kwa vipesa na uweze kujua.
Emily tokea nimemjua, sidhani kama yuko hivyo Alex. Hawezi kukubali tu kulala na mwanaume eti kwa sababu ya pesa. Emily hayuko kipesa zaidi. Hata yale ambayo niliyajua kuhusiana na Emily, naona ni ya tofauti kabisa na huyu Emily ninayemjua kwa sasa. Nadhani kuna kitu ambacho hakiko sawa. Ninaenda pale tu kwa sababu huyu mzee asije akaenda kinyume na matakwa ya Emily. Kama ulivyosema, anapenda sana kutembea na wasichana wadogo, na Emily ni mwanamke mrembo. Huwezi kujua katika hiyo hoteli amepanga mipango gani.
Na hicho ndicho ninachokimaanisha bosi wangu. Unafikiri namaanisha kitu kingine? Bosi wangu, watu wana mbinu tofauti tofauti. Huwezi kujua, labda amempeleka pale, anaweza akamwambia labda tule hata chakula cha mchana hapa ama tule chakula cha usiku. Kumbe mzee yule anaweza akatumia hata vidawa. Tunaweza kusema anawalaghai kwa pesa, ukakuta kumbe ana vidawa, anawalevya tu. Na kwa kuwa hawajatizama vizuri, basi wanalala tena, wanalala yo, na mzee anakula mizigo yake taratibu. Hilo ndo changamoto iliyopo.
Akifanya kitu chochote kwa Emily bila ridhaa ya Emily, Ethan nitamuonyesha kwamba mimi ni mwanaume na huwa sifanyi mambo ya upumbavu inapokuja kwa watu walioko karibu na mimi, kwa sababu ni watu wa muhimu na thamani kwangu. Huyu mzee atajutia na anaweza hata kupoteza kazi yake akifanya mchezo na mimi. Hanijui nina nguvu gani. Asije akafikiri vitu anavyowafanyia watu wengine anaweza kumfanyia Ethan hata mara moja. Kwa Emily atosogea.
Bosi, mbona sielewi? Huyu mteja yuko wapi? Manake sioni kitu chochote ama dalili zozote ambazo za mteja anayekuja hapa.
Ukiangalia hivi unamwona mteja yeyote? Ama kuna mteja hapa? Niko mimi na wewe. Emily, nataka ulichokuwa nacho, hicho tu. Na ukijaribu kufanya upumbavu wowote, kazi huna. Nataka ulichokuwa nacho.
Unasema nini? Unataka nini?